Addukhani. Addukhani ni mojawapo ya dalili kubwa ya Kiyama. Huwezi kuzizungumza ama hakiwezi kutokea Kiyama pasina hii dalili pia kuweza kudhihiri. Sasa addukhani ni kitu gani? Addukhani itasababishwa na nini? Addukhani itatokea lini? Ndicho ambacho nakwenda kukieleza hapa leo. Tega sikio lako uwe na mimi. Kwa ufupi sana, addukhani ni dalili ya Kiyama inayohusisha moshi mzito utakaotanda angani katika kipindi cha mwisho kabisa kuelekea Kiyama, ambacho kwa mujibu wa Qur'ani ndo kipindi hichi ambacho tunaishi na wewe leo. Addukhani itasababishwa na mlipuko wa mabomu ya nyuklia. Mabomu ya nyuklia ndiyo yatakayosababisha kutokea huu moshi utakaotanda angani. Tega sikio lako uweze kusikiliza ni kwa nini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ma la nabiyya ba'da. Alhamdulillah. Sasa addukhani tunapoizungumza, lipo wimbi kubwa sana la Kiislamu ambalo linaishi miaka 500 nyuma kutoka sasa. Linaamini wazi kwamba addukhani itakuja siku ya Kiyama au mwisho wa Kiyama itakuja tu. Yaani kuna wale Waislamu wanapeana stori za kina Unju bin Unuk, stori zile ambazo yani hazifikiriki. Yani unajua kuna vitu ambavyo yani havifikiriki. Yani unapewa story alafu hufikirii, wewe umeishika tu, hiyo imeshakuwa hivyo hivyo, hiyo imeshakuwa, haifikiriki. Ayati za Allah hazipo hivyo. Ayati za Allah zinataka kufikirika, mtu afikirie. Allah ameweka Qur'ani ili wewe ukishaisoma sio uende kama kondoo, ifikirie. Kuna ndugu zetu wako upande wa pili, wao hata wakipewa aya huwa hazina muda wa kufikiria, wao wanaziamini tu. Sasa hii hali hata kwa Waislamu pia ipo. Wapo Waislamu ambao wakipewa aya wala hadithi hawafikirii, wao wanakwenda tu kama vile kondoo, wanaenda tu, cha msingi kaongea shekhe wangu, inaenda tu. Sasa wapo Waislamu wa aina hii ambao wanaamini huu moshi utakujaga tu kutokea tu, hawajui ni moshi wa nini, hawajui ni moshi wa nini. Allah tabaraka wa taala anasema kwenye hii Qur'ani katika Surat al-Imran aya nambari 7, Allah anasema yeye ndiye aliyekiteremsha hichi kitabu ambacho ndani yake kuna aya ambazo ni muhkam na kuna aya ambazo ni mutashabiha. Zile ambazo ni muhkam ndio msingi wa kitabu, anasema Allah, lakini vile vile maana zake za hizo aya iko wazi wazi, iko wazi wazi, haihitaji tafakuri ya juu sana kuzielewa. Lakini vile vile Allah anasema yeye ndiye aliyekiteremsha hichi kitabu ambacho pia kuna aya ambazo ni mutashabiha. Zile aya ambazo ni mutashabiha zinahitaji maana ya, yani zina maana nyingi. Kwa maana hiyo zinahitaji tafakuri ya juu sana kuweza kujua nini kinazungumzwa kwenye zile aya, na hakuna anayejua maana kamili ya zile aya ila yeye Allah. Kwa hivyo akawataja pale pia wenye akili, na wenye akili huwa wanatumia muda wa kutafakari, Islamic thinkers, Waislamu ambao wanafikiria. Tumia akili yako kufikiria, kutafakari aya za Allah. Hii aya umeisoma, umeielewa waziwazi, hii mbona maana yake haipo waziwazi? Kwa hivyo zile ambazo ni mutashabiha miongoni mwamo ndo hizi ambazo leo nakwenda kuzizungumza hapa. Allah amezungumza katika Surat Ad-Dukhani kuanzia pale aya ya 10. Allah anasema fartaqibe yauma ta'ti samai, fartaqibe yauma ta'ti samau bidukhani mubin. Allah anazungumza anasema, basi ngojeni siku ambayo mbingu zitakapoleta moshi ulio dhahiri. Yaghsha nnas, huo moshi utawafunika watu, watu watafunikwa na huo moshi, watu watakuwa ule moshi upo juu umetanda. Huo moshi utaletwa na nini?
Huo moshi utakuja na kitu gani? Moshi huo ndugu zangu utaletwa na mlipuko wa mabomu ya nyuklia. Duniani sasa hivi kuna harakati ya vita inaendelea ya Malhama al-Kubra. Tofauti ya vita hii itakavyopiganwa, hii vita kuu ya tatu ya dunia, tofauti ya vita hii itakavyopiganwa ukilinganisha na hii vita ya kwanza ya dunia, katika vita hii silaha zinazosubiriwa kutumiwa ni silaha za nyuklia. Sasa silaha ya nyuklia ilivyo na athari yake iko hivi: lile bomu moja la nyuklia, likapigwa hapa Dar es Salaam, mfano nasema likapigwa hapa Dar es Salaam, lile lile moja tu lile linatosha kuleta athari kwa jiji zima la Dar es Salaam, jiji zima la Dar es Salaam, na hata kukaribia kufika maeneo hata ya pwani huko, mkoa wa Pwani mzima, na hata kufika karibu na nusu ya kuelekea Zanzibar. Bomu moja lile bomu linapopigwa sehemu likatua, pale lilipotua kila kilichokuwa pale, aidha magorofa, watu au magari au nini, vinageuka vinakuwa saruji, vinakuwa sementi, vinasagika, vinakuwa sementi. Alafu lilivyokuwa baya zaidi ni nini? Sio tu kuwa hivyo, linapanda, likishatua pale, likilipuka, panatengenezwa mlipuko fulani kama vile mduara hivi wa bomu. Lina ule mlipuko kama vile mpira hivi, unakuwa fireball, inaitwa fireball. Ile fireball inapanda juu angani, alafu inakwenda kutawanyika hivi. Ikitawanyika hivi inaenea, inakuwa ni mawingu, ni moshi mzito. Huo moshi mzito unatawanyika angani. Unapotawanyika angani unasambaa, unaambiwa kuanzia kilomita 20 mpaka kilomita 50. Watu walioko kilomita 20 mpaka kilomita 50 eneo la mlipuko, karibu na eneo la mlipuko, wao wote hawa wanaathiriwa na ule moshi wake. Ule moshi ukienda unakuwa unateremsha kitu kama vile manyunyu. Yale manyunyu sio manyunyu ya mvua, ni manyunyu ya masumu na makemikali. Kila itakayokuwa kimdondokea linararua ngozi yake, linaharibu ngozi yake, linachuna, linamyeyusha ngozi yake. Ndo sumu iliyomo ndani ya nyuklia. Nje ya hapo kuna mionzi iko ndani ya lile bomu, radiations. Ile mionzi inaweza ikafika kilomita 50 kutoka eneo la mlipuko. Kwa maana ya kwamba likilipuka sehemu kama Dar es Salaam linapelekea mionzi zaidi ya mionzi katika umbali hata kilomita 50 zaidi. Hiyo mionzi kila inayemvaa lazima yani kwisha habari yake. Yaani mwili, hii ngozi inafanya kusawajika tu, inatoka kwenye mwili wake. Sumu iliyoko ndani ya bomu la nyuklia. Hasa leo kuna mataifa yana makombora 7,000, 8,000, 9,000 mpaka 10,000. Tupate picha, tunapata picha gani watakapoanza kupigana? Hasa kutokana na mlipuko wa mabomu haya utakao ni adhabu kwa ajili ya watu. Yale mabomu yatakavyokuwa kilipuka angani kutajaa giza kutokana na yale mabomu huwa yanakwenda yanaenda kutawanyika na kutengeneza wingu moshi katika anga. Hapa ndo dalili ya kiyama itatokea hii ya Addukhan itakuwa imedhihiri, na ikishadhihiri hii ndipo sasa atakuja Masihi Dajjal, Masihi bin Maryam na mengine yaweze kutokea. Kwa hivyo hii ndiyo dalili ya kiyama ya Adukhani. Watu wabishi kiwango ambacho hata mnyama hawezi kuwa mbishi hivi. Hapa tunazungumza, Allah anasema katika sura Addukhan hii, hakukujieni mjumbe akawahabarisheni, nanyi mkasema huyu amefunzwa, huyu mwenda wazimu. Allah anajua mpaka lugha zetu za leo. Hii hapa inayosema huyu anajiona huyu atakuwa amefunzwa huyu, yani inamaanisha huyu jamaa anajifanya anajua sana, mjuaji sana huyu, mjuaji sana huyu, anajifanya mjuaji. Yani huyu anajifanya huyu atakuwa amefunzwa. Yaani unajifanya unajua sana. Sisi sio kama tunajua, tunahabarisha umma juu ya hatari iliyo karibu kuukumba. Tunahabarisha umma juu ya hatari iliyo karibu kuukumba. Islamic eschatology ndio elimu inayozungumza matukio, siasa, kila kitu cha kidunia kwa mrengo wa Kiislamu. Elimu hii huwezi kuipata leo katika vyuo vya Kiislamu wala madrasa za Kiislamu. Addukhaan, ndugu zangu, ni moshi utakaosababishwa na mlipuko wa makombora ya nuclear. This is my view. Huo ndio mtazamo wangu, na onyo, hauruhusiwi sitaki mtu au kubali mtazamo wangu pasina kutafakari na kujiridhisha kwamba ni usahihi. Na kama mtazamo wangu utakuwa ni uongo, uongo huwa hauna uhai. Utaenda, utaingia kwenye shimo la choo, utakufa. Lakini ukweli huo unaishi. Ukweli mimi nitaondoka, nitakufa, lakini ukweli utabakia mpaka siku hiyo ya mwisho. Ukweli utabakia, ukweli utaishi. Kwa hivyo Addukhaan Mubyina ni moshi mzito wa adhabu huu utakaotokana na mlipuko wa makombora ya nyuklia katika World War 3, ama vita vikuu vya tatu vya dunia, ama vita ambavyo Mtume kavitaja kwa jina la Malhama al-Kubra. Hili ndilo ambalo tumeweza kulifahamu, na jamii kubwa ipo katika shaka, inacheza. Allah anasema, lakini watu wapo katika shaka wanacheza. Yaani tunaishi maisha ya shaka na watu hata habari hawana. Maana yake ni nini? Tunaishi maisha ambayo hatuna uhakika nayo. Je, tunachokifanya tunamridhisha Allah ama vipi? Tupo kwenye maisha hayo, lakini watu wako busy, hawana shida kutafiti mambo haya, hawana shida. Hawana shida kabisa. Swala ndio unaswali, lakini ukitoka hapo nje unakwenda kuona wanawake wamevaa uchi. Leo ndio unaishi, unaswali, unafunga, unafanya kila kitu. Je, fedha unayoitumia ndio fedha aliyoitumia mtume wako sallallahu alaihi wasallam? Haikuingizi katika dhambi hiyo? Fedha unayoitumia wewe na mimi, dunia nzima hii saizi, Waislamu wote, fedha ambazo tunazitumia leo kufanyia miamala zinatutia katika dhambi ya riba. Katika digitalization hii ambayo leo tunayo sisi, usasa huu ambao leo tunao saizi, tusitarajie kuyatafuta madhambi kwa mfumo wa kianalogi. Utafanya madhambi mengi sana na hujui kama unafanya, kama ambavyo leo umma unafanya madhambi mengi sana bila kujua kama unafanya, kwa sababu mfumo wa elimu ya Kiislamu unaishi sasa hivi tuko 2026, lakini mfumo wa elimu ya Kiislamu uliopo ni ule wa miaka 500 nyuma. Yaani tunaishi dunia ya kipekee yetu, dunia ya kipekee yetu pekee yetu. Tumeiona Qur'ani haiwezi kuendana na future, haiwezi kuendana na present, bali tupo kwenye past. Alisema, alisema, ilikuwa hivi. Sio kusema alisema kitu fulani, tukitafuta hicho kitu fulani katika wakati wetu, tuiulize Qur'ani, hichi kitu Qur'ani hichi kitu kina maana gani hichi? Kwa mfumo wa elimu ya Kiislamu uko miaka 400 500 nyuma, sio mfumo wa leo. Hasa madhambi mengi sana ambayo yanafanyika leo katika digitalization yapo katika mfumo wa kisasa, huwezi kuyaona. Zamani tulizoea anayejiita Mungu alikuwa akitoka na kujinadi, mimi ni Mungu mniabudu, watu wakawa wakimwabudu. Leo huwezi kusikia mtu akisimama akasema mimi ni Mungu mniabudu. Hayupo huyo mtu, hayupo atakayesimama. Lakini katika digitalization anasimama mtu anaunda kamfumo, alafu anakatangaza kale kamfumo. Kale kamfumo hakasemi kwamba mimi ni Mungu, ila kanayoyafanya ni yana sifa ya Mungu. Kwa mfano demokrasi imetengenezwa kama mfumo ikatupwa mtaani. Inayoyafanya demokrasi ni yana sifa ambazo ingebidi afanye Mungu, lakini imewekwa tu watu waifuate, na watu wanajaa wanaifuata. Maskini, msiba mkubwa, msiba mkubwa. Vile vile madhambi kama vile kula riba. Jamii ya Kiislamu duniani tumeangamia kwenye kula riba, kwa sababu tunapotumia hizi fiat currencies, fedha za makaratasi, sio zinazotambulika kwenye Qur'ani kama ni fedha halali. Qur'ani inatambua dhahabu na silver kama ndio fedha halali. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia dirham na dinar, Ambazo zilikuwa zikitokana na madini pure kabisa, sio hizi za makaratasi. Yote haya digitalization iliyopo, Waislamu tumeiona kama vile ni utandawazi, lakini yanayotuhusu sisi, jueni ya kwamba yanayotuhusu sisi wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa zama hizi yapo ndani ya hii digitalization. Hasa ndani, yani sisi fitina yetu ndio hii digitalization, huu sasa, huu utandawazi. Kwenye huu utandawazi kuna mambo yetu ambayo inabidi tuyachunge tusiafikie, kuna mambo inabidi tuyafanye yasitupite. Hasa kupitia huu utandawazi tumeona mambo ya dunia haya. Tuko na mambo ya akhera. Haya bwana. Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi. Lakini leo nitaka tuzungumzie swala zima la adukhani, na naamini umepata faida kwa yale ambayo ulikuwa ukisikiliza kwa umakini. Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi. Huo ulikuwa mtazamo wangu juu ya dalili ya kiyama ya adukhani. Allah tabaraka wa taala ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.